Katika uamuzi wa mahakama hiyo ya rufaa jijini Paris, kiongozi huyo wa zamani wa Ufaransa anaweza tumikia kifungo chake nyumbani akiwa amevalia kitambulisho cha kuonyesha uamuzi huo. Sarkozy alipewa kifungo cha miaka 3 jela kwa makosa ya kujaribu kushawishi jaji kwenye kesi nyingine tofauti. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 68 alikuwa rais wa kwanza wa Ufaransa kutakiwa kufungwa jela. Alituhumiwa kwa kujaribu kupata taarifa kuhusu kesi aliyokuwa anakabiliwa nayo mwaka 2014 baada yake kuondoka ofisini.
Kwa kweli, safari ya kupata haki kwa wakati mwingine huwa ndefu na ya ugumu mno. Lakini bado tuko kwa safari na hakika tutafika salama. Kama mlivyoelewa, tunaenda kukata rufaa kwa moja dhidi ya utumizi huu. Rufaa ambayo inasisitiza hatua zote ambazo zimetamkwa leo na mahakama. Wakati fulani ni vigumu kupata uhakika wa kosa aliyotenda mtu. Katika kesi hii, nina uhakika Nicolas Sarkozy hana hatia katika kesi ya ufisadi anayotuhumiwa.
Inadaiwa kuwa baada yake kumaliza tamu yake, alitaka kupata taarifa kuhusu kesi yake na iwapo jaji angefanya hivyo, angepewa kazi yenye kiwango cha juu. Rais huyo wa zamani pia alizuiwa kuwania katika nyadhifa yoyote ya umma kwa miaka 3. Hii ni mojawapo ya kesi anazokabiliwa nazo kiongozi huyo wa zamani wa Ufaransa, tuhuma ambazo hata hivyo amezikana zote. Nicolas Sarkozy alihudumu kama rais kwa muhula mmoja mwaka wa 2007.